Na mtazamaji, serikali kupitia naibu kamishna wa Embu Kaskazini William Owino imewataka wazazi kufuatilia masomo ya wanao shuleni. Akizungumza wakati wa kutathmini ufadhili wa elimu kwa wanafunzi eneo hilo, Owino amesema wazazi wengi wanaopata ufadhili wa masomo ya wanao hawafuatilii masomo ya watoto wao.
Makuu.
Naibu kamishna wa Embu Kaskazini William Owino amewataka wazazi kuwa waangalifu kuhusu masomo ya wanao. Owino amesema wazazi hawafuatilii masomo ya wanao licha ya kupata ufadhili wa masomo na kuonya kuwa serikali itaanza kuchunguza wazazi wasiowaelekeza wanao shuleni.
Maofisi za scholarship na bursaries ziko wazi. Usije ukakaa nyumbani ukisubiri ukisema wewe mtoto wako anakaa nyumbani. Tutakuchukulia hatua, maana ni kinyume cha sheria mwanafunzi yeyote kupatikana ako nyumbani anakaa bure.
Nashukuru ya kwamba kutoka sub counties tatu za Embu ambazo ni Mbeere South, Embu West na Embu North tumeweza kupata kuanzia watoto 308 ambao waliweza kufanya application. Board ya kamati ambayo ilichaguliwa iliweza kuchagua ikabakia na watoto 28 ambao siku ya leo tunafanya flag off tukiwatakia kila laheri wanapoenda mashule ambao wamechukuliwa.
Owino amewataka wazazi kujizatiti na kufadhili masomo ya wanao wawezavyo ili wapate ufanisi kupitia mjazo ule na ufadhili kama vile ule wa basari ya CDF.
Ijapokuwa serikali itakuwa imechukua jukumu la scholarship kwa mfano ya mtoto wako, huyo ni mmoja. Usije wewe ukakaa tu unakaa pale tu ovyo ovyo kwamba unasubiri upate tu scholarship. Tia bidii katika kazi ya ukulima wako. Zile bonus unayopata kutoka kwa kahawa na majani yatumie kupeleka watoto wale wengine shuleni.
Waziri wa elimu kaunti ya Embu Daniel Ngeranwa kwa upande wake amesema serikali ya kaunti tayari imetoa bajeti ya shilingi milioni 105 ili kufadhili masomo.
We have been able to allocate 105 million towards bursary fund. That's what we are intending to share and help those who are needy. It will be very objective because we want everyone to get the right. The right people will get the money, not our friends or friends of committee members. We will go for the right person, and that is the most needy.